Bana, mambo yanaendelea kuwa magumu zaidi, haswa kwa upande wa yule ambaye aliye juu yako akiwa anaendelea kupata matokeo ambayo yanakuwa yanaridhisha zaidi. Tunaona kwa upande wa klabu ya Yanga ni kama hivi wanaendelea kuwakumbusha kwa upande wa klabu ya Simba kwamba kwenye mapambano ya Ligi Kuu Tanzania Bara ni magumu kweli kweli, inabidi kila mmoja aweze kushinda mechi zake, na hicho ndicho ambacho tunaweza tukasema hivyo. Lakini pia tunafahamu kwamba siku ya hii leo kama kawaida, kwa upande wa klabu ya Simba wanashuka dimbani kuvana na Coastal Union. Moja ya mchezo ambao unakwenda kuwa na sura ya tofauti zaidi. Ni mchezo ambao kwa upande wa klabu ya Simba watakuwa wanautizama zaidi ni namna gani ambavyo wanaweza wakapata alama tatu ambazo zinaweza zikawaweka kwenye eneo ambalo linaweza kuwa ambalo linaweza kuwapa manufaa zaidi. Tunafahamu mchezo utachezwa majira ya saa 12 hapo majira ya jioni, na tayari ninacho kikosi hapa cha Simba ambacho kinatarajia kwanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Golini yupo Ayub Blackred. Kwa upande wa Ayub Blackred tunafahamu ni moja ya golikipa ambaye amekuwa anaonyesha uwezo wa hali ya juu kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Hivyo kwa upande wa Ayub Blackred anapata nafasi kuanza kwenye kikosi cha kwanza kulingana na mara zote amekuwa anaonyesha ubora wake, lakini pia utulivu wake wa hali ya juu. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa klabu ya Simba wameona waanze moja kwa moja na golikipa huyo. Lakini pia kocha Suleiman Matola ambaye ndiye kocha msaidizi kwenye mechi ya siku ya hii leo atasimama kama kocha mkuu, kwa sababu tunafahamu kwa upande wa mwalimu Abdullahi Benchika yupo, hivyo amekwenda kumpa nafasi kwa upande wa Shomari Kapombe moja kwa moja kunako kikosi. Hivyo kwa upande wa Shomari Kapombe anaanza moja kwa moja kwenye eneo la beki ya pembeni kulia. Tunafahamu ni moja mchezaji ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu kulingana na utulivu wake ambao amekuwa anaonyesha. Lakini pia kwenye upande wa beki ya pembeni kushoto yuko Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara. Mohamed Hussein tunafahamu utulivu wake na umahiri wake mara zote, ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye ubora mara zote. Ni mmoja mchezaji ambaye tunasema kwamba amekuwa ni sahihi na amekuwa na msaada kwenye kikosi hicho cha Simba. Lakini pia nikiachana na Mohamed Hussein kwenye eneo la beki ya katikati yupo Kennedy Juma. Kennedy Juma tunafahamu ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na msaada wa hali ya juu ndani ya kikosi hicho, lakini pia ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu kwenye eneo la ulinzi kulingana na utulivu wake, kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho, hivyo yupo kwenye eneo hilo. Lakini pia nikiachana na Kennedy Juma yuko Chefondo Malone ambaye atasaidiana kwenye eneo hilo la ulinzi kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha mara zote. Mchezo uliopita hakuweza kupata nafasi, hivyo kwa upande wa mwalimu Suleiman Matola ameona pia aweze kumuunganisha kunako kikosi cha kwanza. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la kiungo yupo Babacar Sarr. Babacar Sarr tunafahamu utulivu wake wa hali ya juu, uistimilivu yake, namna ambavyo amekuwa na utulivu, ubora wake wa hali ya juu unaendelea kumpa nafasi. Lakini pia atakuwa akisaidiana na Fabrice Luamba Ngoma kunako kikosi hicho. Fabrice Luamba Ngoma moja ya kiungo ambaye amekuwa na msaada na utulivu kwenye eneo la kiungo, pasi zake, lakini pia hata kwenye upande wa kufunga na wenyewe pia amekuwa anafunga. Lakini pia kwenye eneo la kiungo cha juu atakuwepo moja kwa moja Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza tunaweza kusema kwamba ni moja mchezaji ambaye ukisimama unaweza ukasema kwamba hana msaada, lakini ni moja mchezaji ambaye amekuwa na msaada wa hali ya juu kunako kikosi hicho cha Simba. Hivyo kwa upande wa Saido Ntibazonkiza yupo moja kwa moja kwenye eneo hilo. Wakati huo pia kwenye eneo la winga ya pembeni kulia atakuwepo Kibu Dennis. Kibu Dennis tunafahamu pia moja mchezaji ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kwa upande huo huo Clatous Chota Chama atakuwa yuko free kwenye eneo la kushoto kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu ameweza kuja nao. Lakini pia pa Omar Jobe striker huyu hapa kunako kikosi cha kwanza, ya maana kwamba moja kwa moja ataanza kunako kikosi. Na hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Simba ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye majira saa 12 kamili za jioni dhidi ya Coastal Union ya pale mkoani Tanga. Mchezo ni kwenye dimba la Mkwakwani.